Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. Mko aje? Mimi niko poa after mambo ya pilika pilika. Nasemanga
Pilika pilika.
pilika pilika za siku zikienda. Unajua Bob, ukiona saa hizi sijui kama director ameonyesha, director usionyeshe kwanza. Mimi ndo naanza. We nani, shida yako ni gani hapa? Sasa tuko hapa na vitu mkulio. Na unajua mimi siwezi pika. Umeona mimi nikipika rahisi?
Hata sijai kula chakula yako.
Hujai kula chakula yangu.
Sijai hata onja.
Juu mimi napikanga hivi hivi.
Though kuna ile nimeonja chai, but ile ya black, ile black tea ile.
Chai na ile ya kuchemsha tu maji na kutoa. Kumaanisha I'm not good at cooking, si ndio? Lakini today tuko na mrembo hapa. Tuko na mrembo. That's why tumenunua nyanya. Kumbe mrembo akiwa vitu mzuri zinanunuliwa, si ndio?
Ndio naona.
Kuna nyanya, kuna dania, kuna wadudu. Siku hizi wanaitanga wadudu.
Lakini ishakatwa, si tuanze na hii alafu tutatumia.
Tukule.
Tutatumia hizo zingine.
Tukule hii kwanza.
Hiyo ishakatwa.
Hapana. So behind the camera one and only Marcus. Marcus, utasalimia tu watu, si ndio? And msichana wangu ako pale. Watu wanasemanga nileta msichana asaidie kupika. Leo nimeonyesha msichana anatusaidia kupika na this is part of interview, eh? Tunapiga interview,
Tunapiga interview, tukipiga gumzo na tukipika.
tukipika na tukipika. So kuna kupiga na kupika, si ndio?
Yeah.
Unajua sisi walio tunasemanga tunapika interview na tunapika. Inakuwa kaa nini moja. But kwa Waswahili sasa sisi wenyewe tunasema tunapiga interview tukipika.
Na tunapika.
So tuko hapa na Shiko Nyambura. Hi Shiko Nyambura.
Hello, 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 hello guys.
Leo kwa furaha.
Eh.
Unajua watu wameniuliza, juzi walimeniuliza, mtoto unaachanga wapi ukikuja huku? Tuambie tu. Unajua unakujanga tu hapa. Hello, hello, hello. Mtoto unaachanga wapi?
Tuye kuna mama.
Oh, mama, mtoto yako na mama.
Yeah.
So we are here with Shiko Nyambura na masani hii ya kupika. Tunataka tupike, tuone Shiko Nyambura anajua kupika ama hajui kupika. So mkiona hii na muone omena, kumaanisha kitoweo cha omena na hii ni nini? Ni nini?
Niko njaa.
Ni ugali, si kwa njaa. So tunataka tupike ugali by that tushajipanga. Hii tuko na hapa tuko na kitunguu, nyanya na tuko na fulu.
Hapa tuko na kitunguu types mbili, kuna nyanya, kuna omena, si furu.
Fulu.
Acha usichome kuku.
Ah ah.
Hazijaiva.
Si kwa nakula Bob.
Okay, tuko na kitunguu, tuko na nyanya na au mnawaita aje? Omena,
Fulu.
Kisumu Boys.
si furu.
Yeah.
Wanaitwa Kisumu Boys.
Kisumbo. So we want to cook.
Na wazafunga macho.
Wasichana wa kwaya.
Wajafunga macho. Wasichana wa kwaya.
Yeah.
So Shiko Nyambura, tukiendelea kupika nitakuwa nakuuliza maswali na tujibujibu kidogo.
Bob, unaweza nisaidia kuwasha gas huko?
Kuwasha gasi huko tukiendelea kupika. So Shiko Nyambura, so saa hizi maisha inakupeleka aje by that?
Very fast.
Kazi ni kung'ang'ana na kujituma kila mahali penye nimepata. Yeah.
So umepata kazi ama bado?
Bado sijapata. Niko tu hapa kule.
Oh, but thank you, juzi ulisaidia kwa upande wa Tabi.
Lazima ningewasaidia.
Uka
Juu pia wewe ulinisaidia pande yangu.
Yeah, nilikusaidia, so wewe nao kaamua kutusaidia, si ndio?
Lazima. Tenda wema.
Nenda zako. Na sometimes tunasemanga tenda wema then usiende zako. Usikie uambiwe oh, shukrani.
Hiyo nayo umetoa wapi?
Hakuna mahali nimetoa. Sometimes you can say shukran lazima irudi. So another thing ningependa kuuliza. So saizi unajua mimi sijajua hiyo mambo venye hiyo kesi ilifuatiwa kwa polisi, wewe tukakupata ukakuwa venye ulikuwa. Sijajua maybe kwa wewe mwenyewe hii mambo uliyachukulia namna gani?
Mi nilikuwa tu nataka washikwe kwa sababu mambo zenye walinipitishia ilikuwa mingi sana. Hata tunaenda final date 20 next week. Ni date 20?
Bado kesi inaendelea.
Inaendelea.
So day 20 ndo mnaenda final. Huu mwezi wa uamuzi, aidha wafungwe kabisa ama waachiliwe.
Yeah.
Lakini what do you think? Wataachiliwa ama watafungwa kabisa?
Nataka wafungwe kabisa.
Wewe unataka na unaona kuna possibility ya kufungwa ama bado kuna?
Kuna possibility juu niko na lawyer mwenye alijitolea anisaidie kwa hiyo kesi. Yeah.
We sasa, thank you my people. I think mmesikia. Kuna hiyo kesi bado inaendelea ya Shiko Nyambura. So kesi inasemekana kuwa that wanaenda final what? Decision.
Final hearing.
Oh, final hearing on date 20th this month, ndo watu wajue uamuzi, yani mambo ya kesi inakuwa namna gani, si ndio?
Yeah.
Yeah. So Mama anaendelea aje sasa?
Ako salama, anameza dawa at least. Ilibidi nimemtumia mtu aende amuelezee kila kitu juu singeweza kumuelezea. Yeah.
Oh, so ulitumanisha tu mtu aende ambie mama kila kitu yenye kiko.
Muelezee vile ataweza kuelewa juu ingekuwa ni mimi angeweza hata kusikiliza hiyo story.
Oh, na sister yako mdogo alienda wapi sasa? Kama ningependa kuuliza ama
Ako tu within. Bado anafanya kazi. Pia yeye anafanya tu kazi.
Oh, anafanya tu kazi. So Shiko Nyambura, hata mimi sitaki tuongee sana. Kenye nataka sasa maybe tuanze kwa upande wa kupika nikikuuliza maswali kidogo. So pia okay, watu wenye walishikwa ni wangapi sasa kwa hiyo kesi sasa?
Si ni bwana yangu na my mom.
Na the other guy brother yako?
Mother in law.
Na brother ya oh, was it?
Bwana yangu, brother in law na my mom. Mother in law.
Mother in law, not oh, mother in law.
Yeah. Nawaitanga tu wote mom juu ni wazazi wangu tu.
Like, sasa wewe nikuulize. So kwa upande wa mtoto, mtoto alikuwa ashapata birth certificate ama bado?
Ilikuwa tu kwa process but sikuwa nimechukua.
Kalikuwa kademu ama kaboy?
Kadem.
Kalikuwa kademu. So huku umechukua birth certificate?
Sikuwa nimechukua but nilikuwa nisha apply.
Ulikuwa usha apply. So swali lenye ningependa kuuliza, so if uta apply birth certificate na wewe kwa hiyo familia ama mtafika mahali maybe msoti kama bibi na bwana urudi.
Hakuna kitu tunasota hapana. Narudi kufanya nini?
So kama umeapply, so utaon mtoto kama we peke yako.
Yeah.
Na yeye wakikuja walete shida baadaye. Unajua hao jamaa walikuwa si oh, ni kabila moja na nyinyi, yani wa Kikuyu.
Ni kabila tu moja.
So kama ningependa kuuliza wakikuja maybe wafike mahali walete shida.
Hakuna shida. Niko na lawyer already. Na mambo ya mtoto tusha sort.
So hii kesi ndo mnaenda kusoti, we ubaki na mtoto, wao washikwe na kila kitu kama yani that hearing.
Tuta conclude kila kitu hiyo siku.
Mtaconclude hapo kila kitu.
Juu obvious hakuna vile naweza achilia mtoto. Mi siwezi achilia mtoto wangu.
Bob, umesikia imam?
Umesikia? Hauogopi hiyo kisu itakukata hiyo?
Hata mimi nashindwa.
Hapana.
Wasichana hawawezi katwa. Mimi ningekuwa nishakatwa kitambo.
Maybe ikishaiva ndio nikule mimi.
Unangojea hivi ndio ukule.
Au vipi directors, tuko pamoja? Iive tukule.
Kabisa kabisa. Tuko vula hii. Tuko vula hii mambo kala kala. Sasa anakata kala kala. Unajua
Kito, na ningeweza kuuliza, ulianza uli first time yako kujua unaweza pika, how did you feel? Ile ulijua nikikaranga, nikiweka kwa meza mtu anaweza kula asifurahie.
Saa kitu moja ya kupika omena nilijua nikiwa mtu mzima. I didn't know. Juu nilikuwa naogopanga, sikuwa napendanga omena. Until nikakuwa na beshte Mluya. Akaniambia nikikupikia utafanya nini? Utapenda.
Utapenda, eh?
Akapika. Mi nikakula nikasikia ai hapana. Hii kitoweo hii kisu ni fulani.
Huyu beshte Mluya alikuwa demu ama boy?
Na niletea tu lazima uulize.
Ama ni aje baba?
Na kama alikuwa chali.
Hata mimi nataka kujua.
Kama alikuwa chali, mimi sina shida.
Iko sawa, iko tu sawa.
Mbona unacheka hivyo?
Kama ni chali nitakuuliza alikuwa kabila gani kwa sababu
Nimesema Mluya. Nimeanza na Mluya.
oh, Mluya. Mbona mna prefer tu Waluya ndo tunapika? Na alikuwa mimi.
Oh, we ni Mluya?
Mimi sijui.
Haya. Ushasema sisi Waluya, sawa.
So swali langu ni
Usijali kama ni mwanaume ama ni mwanamke.
hapana, hapo lazima useme. Hii, si tujue.
Hata mimi nataka kujua.
Yeah. Ama tujijazie basi.
Mnataka kujijazia aje?
Sisi tutajijazie juu hakuna venye mwanamke atakufunza kupika. Hakuna.
Fanya hivi, saa zile ameenda kitchen. Hebu angalia kamera pale, unaweza ambia nini Waluya wenye hawajui kupika?
Waluya wanaume ama wanawake? Unajua ina depend.
Kwanza wanaume ndio tuko nao shida. Wenye hawajui kupika.
Oh, kitu ameenda. Hi guys, niacha niwaambie kitu moja. Kwa wanaume wenye hawajui kupika omena, kindly jua kupika omena. Kwa wanawake, najua mko shwari kabisa.
Si tunangoja hivyo.
Lakini najua I trust, najua hata wanaume wanajua kupika omena. Usiniulize nilijulia wapi.
Wanaume wanajua kupika omena, but yule hajui kupika.
Yes.
Yule mwanaume hajui kupika omena.
Hajui?
Hajui. Mimi siwezi kula, nakwambia tu kweli.
Hajui? Na ni mwanaume?
Hajui. Ule boy, ama nimuite boy. Ule boy hajui kupika omena.
Haya.
Hawa direct ushaikula omena ya huyo boy. Sasa kumuita jina anaweza nifukuza kazi bwana. Huyo boy hajui kupika omena.
Anyway, omena ukishajua kupika, mi kama mimi vile nilifunzwa kupika, vile nilipikiwa nikakuwa interested. Nikamwambia by the way, naweza taka kujua.
Alafu mmoja mi huona omena, kuna wale huwekanga maziwa ikishakuwa tayari, wana prefer wasiweke supu ya maji, wamwage maziwa ndani.
Si lazima. Na mimi na prefer nisiweke chochote.
So nasikia
Ikuwe hivyo kaf kaf.
Ikuwe kafu kafu.
mnasema ati huyo mwanaume hajui kupika.
Sipendi supu.
Huyo mwanaume hajui kupika. Uzuri.
Nilikuwa napeana story ya vile nilikuwa nimeanza kufunzwa kupika.
Uzuri hamja mention jina. So swali ningependa kuuliza,
Unaona? Alikuwa mwanamke, sawa. Nimekuambia alikuwa mwanamke.
oh, alikuwa mwanamke. Hapo nilikuwa na wasiwasi.
Lakini pia brother yake alikuwa anajua kupika.
Sasa unaanza tena kuongeza.
Si walikuwa wawili, nilikuwa nimeinvitiwa.
Aya, na kuget. Na kuna ule alijua kupika na mwingine hakujua kupika.
Sasa surprisingly tulikuwa na sister yake na brother yake. Mwenye alipika, guess ni nani?
Ni nani? Ni bro, si ndio?
Ni bro. Na alitupikia vizuri sana.
So you are trying to mean that brother yake alikuwa na mnapika na yeye.
Hatukuwa tunapika na yeye.
Anawafunza kupika. Ama pia anajua kupika.
So my point was, mtu akijua kupika, kuna vile unaweza pikiwa omena na mtu uchukie for the rest of your life.
Na mwingine anaweza pika upende for the rest of your life.
Na mwingine anaweza pika pende the rest of your life.
Sasa mbona mtu apike chakula nichukie for the rest of my life? Si awache tu.
Juu hajui kupika na nataka kupika.
Mbona unaenda kitchen? Hujui kupika.
Kwanza mimi kitchen, kwanza omena kitu ya kwanza ukitaka ikue tamu. Pika omena yako vizuri alafu ongeza supu kiasi. Iwe kwani supu?
Maziwa.
Yaani wewe ni Mluya na hujui, unapenda supu kuliko mimi ni Mkikuyu na sipendi supu.
Sasa.
Siekangi chakula yangu supu by the way.
Sasa omena haiwezi wekwa supu.
Ya nini sasa? Na tuko na omena ya kutosha. Why?
Chef.
Wewe unajua kwa walio wanaekanga supu hadi kwa mayai.
Aiwe, na wewe unaharibu.
Si kuharibu walai.
Mabeshte wangu wa Luya.
Kuna watu wako ndani ya Mluya mgani hajai kula supu ushago. Kama hujai kula mayai iko na supu wewe si Mluya. Ai walai.
Do you know?
Mimi nimewahi kula mayai iko na supu.
Mi nimekuwa na mabeshte wa Luya. Na sikiliza, Waluya, Mluya anakupikia nini, inaitwa nini hiyo mayai?
Wanafika Nairobi wanajifanya.
Anaikausha, anaikausha, anaikausha vizuri vizuri.
Lakini venye mimi naona unapenda Waluya. Kila kitu Mluya.
Waluya nao ni form.
Kila kitu Mluya.
Ndio hakuna siku utakanja.
Oh, kuna umeona point yake akisema ati nilikuwa na Mkikuyu.
Hakuna. Ni Mluya tu.
Kila siku Mluya tu. Kila kitu Mluya. Nilikuwa na Mluya. Mluya.
Chef, sasa nikuulize. Chef, mi swali yangu ni hii. Assume huu ni mtu wako na huyu jamaa wako ni mzungu.
Hakuna kuassume.
Assume. Aya, tuseme huu ni jamaa wako, si assume.
Unataka ni assume?
Utusi assume.
Tusiassume, sasa wewe ni wangu.
Huyu jamaa, huu ni jamaa wako huyu.
So tuna assume mama.
Hapa tu assume.
Hapa tusiassume sasa.
Tusi assume sasa.
Sasa wewe ni wangu.
Umekataa.
Sasa mimi nishakuwa wako. Ai, hapana.
Sasa wewe ni wake.
Yes, amekataa kuassume.
Ushakataa ku assume. Sasa wewe ni wake. Hapo nilikuwa nataka tu nilete.
So umekataa kuassume wewe ni wangu.
Kwani nishakuwa wako?
Sasa uliza hilo swali, huyu ni wako
Sasa nilikuwa nataka sasa usiassume huu ni wako. Na yeye ni mzungu. Tunamuona yeye si mzungu, lakini ni wako ni mzungu. Nataka kumuintroduce kwa hiyo omena juu ni mara yake ya kwanza kuiona hapo jana.
Wacha basi nitayarishe.
Muintroduce kwanza.
Ikishaiva nimwambie surprise.
Nataka uniambie babe, leo nakupigia ugali omena.
Yeah. Kwa kizungu muintroduce huyu jamaa wako.
We
Niambie.
nikuambie.
What are these, babe?
Oh my God! You're flattering me. Naona maji imekuwa moto.
Okay, so kamera ikuje, oh, tunaanza sasa kupika, si ndio? Tuachane na kukula ugali omena. Direct nitaomba utakuwa unatumia kama inapikwa. There's sijui nitakwambia aje, but nataka yani uishike tu kwa mkono. Njoo. Yaani itakuwa wakati inapikwa ikuwa ina nini hivyo. Sijui unaniget, umenielewa? Isikuwe tu imekaa huko hivyo.
Ladies and gentlemen, it is about to go down. Maji ishakuwa tayari, nyanya ishakatwa. Kwa kizungu tunasema we've chopped the tomatoes.
We chop.
Usha chop. We chopping money and we chopping tomatoes.
So nianze kuleta hizi.
No. Hii ni ugali kwanza tunapika.
Acheni. Oh, hatuanzi kupika hizo zingine.
Relax. Yes.
So ningoje kwanza nisikuwe na mbio. So my people, we are here. This is our kitchen. This is my kitchen. It's not our kitchen kwa sababu mbona nikisema hawa, nikisema mai ana ataki to assume.
Chef na uchunge. Chef, uchunge kitu anaonjanga hadi maji moto kaisha kuwa tayari.
Mimi sipiki. Nataka kuona Shiko Nyambura venye anapika. My people, msiseme ati mimi nataka tu kuona leo.
I hope hii ugali mtamaliza.
Huku ni chicken.
Huku ni chicken ama kitchen? Huku ni kitchen.
Mtamaliza ugali?
Ugali tutamaliza.
Haiwezi baki.
Yeah.
Oh, ni Awaluya. Oh my God.
Na usione Waluya pia sana.
Tutakula ugali. Yes.
Kwa Waluya pekee ndo wanakulanga bwana.
Me, I know when I deal with the career, with men,
When you deal with the men you have to cook.
have to know how to cook for them.
Utangaze vile wanapika kiwe.
Yeah.
Sasa hiyo ni ugali inakorogwa, imewekwa unga.
Sasa tangaze.
Oh yes.
Acha nitangaze.
Kwa kizungu,
So,
Hey, nimezoea kutumia
yes, we are doing what is called we cooking flour.
cooking flour. After cooking flour, that is a cooking flour. So wacha nikuuliza maswali tukiendelea kuongea kidogo. So Shiko Nyambura, even if you are cooking, unajua mimi nataka tu nikuulize maswali watu wajue ukweli. So what are your plans after this? Maybe hiyo familia ilikupeleka venye ilikupeleka. Maybe what are your plans?
my plans. Nipate tu kazi stable. For now, nilihostiwa na my friend.
Unakaa na beshte yako. Usiseme unakaa wapi. Juu hata mimi nikijua kwenye utakaa.
Mimi sitataka. That's why nimekuwa hiding hiding nisijulikane penye niko. Because hata si uliniambia watu kwa comment section hawataki nionekane bado.
We kuoneka.
Nasema unani expose sana.
Uzuri si ati hii video ati nimeshoot leo ati nimepost saa hii. Ati ama iko live. Hii ni kitu tumeshoot na sijui itauploadiwa lini. So unaona? So the thing is plans zako upate ka stable.
Mkuwe tu na stable job na niweze kujirentia hao yangu. I'll be okay. Mi hakuna, I'm not turning back.
So hutaki kuoleka tena?
Hapana, si sahi.
Juu kuna mafans hapa walikuwa wanauliza, kuna mafans wanauliza hapa uko single ama unataka mtu.
Uko single ama una?
Hata director ananisumbua hapa, Marcus ako tu kwani ako na mtu ama hana.
No.
Pia Marcus anauliza. Ati uko na mtu ama hauna sahi?
Mi sahi.
Wallahi.
Ati I'm lying, director.
I know I'm talking to Bob, to Mr. Bob.
Okay, so plan zako hutaki kuwa na mtu, si ndio?
Sahi nataka ni heal. Kwanza ni figure out what next, because siwezi toka kwa that toxic marriage tena nikuje tena niingie then you men
Tena urudi ingine kwa haraka. Don't say we men, say that man.
sawa sawa
We men, sisi wote si wabaya. At you men. Why are you grouping us with that?
sawa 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 Kito, I know you're a good man and I
With that? Yes. Say, kwanza niambie pole. Niambie pole.
sorry.
Yes. Shiko Nyambura. Tunasema ati nini? Aya. So Nyams, acha nikuite Nyams ama Shiks.
Unaweza niita Nyams ama Shiks.
So Shiks, my question is, another question is. So unajua wanasemanga watu wenye wako single. Mimi nataka unijibu kulingana venye wewe unajua. Mtu akiwa single hana mtu. Sasa pia hii kitu hafanyangi. So uko ready utafanya hii kitu.
Kitu gani?
Hiyo kitu ya kutafuta mtoto.
Kitu ni gani? Kitu, kutafuta mtoto. Mtoto wangu si ako sawa.
Unaweza fanya hiyo kitu lakini ukose kupata mtoto. Lakini hiyo kitu ya kutafuta mtoto.
Kitu gani?
Yaani kukaa chini kukuwa na idea ya kupata mtoto ndio.
We nisikize, you are a woman and you are a human being. Siku moja ukuwe na haja.
Haja ya?
Wacha kujifanya uelewe kenye mimi nauliza. Ujisikie kuwa na mwanaume sasa. Umejipanga aje katika huo upande? Kwa sababu tusifanye hivyo kumbe.
Saizi hata sifikiri kuhusu mwanaume.
Unajua kuna mtu aliniambia mademu wanajifanyanga wako single. Hawajuangi watapeana siku gani na wanapeana kupeana. Kwa sababu anajua kuna mtu anamjua. Usijipate kwa hiyo pande.
Do you know the word celibacy? Do you know the meaning of celibacy?
Celibacy. Celibacy means this is whereby ni nini? Hiyo.
Nimejua tu kizungu itakunini. Celibacy ni time yenye umedecide you will not no.
Akili yako haiko huko tena.
Siwe cha umeniambia ujui. Aya, celibacy ni hiyo time yenye hutaki kukua na mtu.
Mimi nilikuwa najua celibacy lakini nilikuwa nataka wewe mwenyewe ueleze.
Unaona? No having any intimacy or anything.
It is just you and you alone.
Oh, so nikitaka kuambia Kito sitaki mtu, namwambia Kito mimi niko celibacy.
Yes.
Mimi ni wa celibacy sasa.
Si wa celibacy.
I'm slippers.
Hey, tuachane na hiyo kizungu.
Wewe sio hivyo. Wewe sasa uko aje? You are?
Sa mimi I'm in celibacy.
You are?
In celibacy.
In syllabus.
Yes. Yes.
Hutaki mtu.
Sitaki mtu. You know some things are self-control.
Hebu tangaza kama ugali imeiva ama bado.
Hii ugali bado kwa lazima tuchukue kidogo turushe kwa ukuta.
Ah, hiyo ni kwa Munichape na mdomo bwana.
Si kuharibu. Ba ya mngenda. Hii ugali mimi nataka kukurusha kwa ukuta nione kama imeiva ama haijaiva.
Sijui kama nyi wanaume mtatosheka na hii.
So you mean umedecide unataka kulea mtoto for now?
Yes.
Na maybe.
No, I don't want to be in a relationship for now. So it will just be me, my beautiful daughter, and myself.
And yourself.
Yes.
Maybe na kujiunga na wazazi wako, familia yako, shiko, anaitwa nini?
Yeah.
Anaitwa nani msichana sister yako? Shiro.
Yeah.
Maybe kuwa na Shiro wewe. Amnanga boy.
No.
Amnanga mtu. Sasa wewe mtu akikuoa atapeleka ng'ombe wapi?
Sikukua kwetu. Si mzae yako.
O, ng'ombe zitaenda kwenu.
Si ndio?
Wacha tuanze kutafuta basi. Wacha tuanze kutafuta ng'ombe zikuje.
Yeah.
So Bob, hapa hivi tukiwa hivi sasa saa hii.
Yes sir.
Tukiwa hapa. Unaona ugali imeiva. Hii ugali imeiva, imefurafura. Unaona akifinya inafinyuka.
Hujanipigia kitu kwa ukuta, siwezi amini mdomo.
Hii lazima nipige kwa ukuta. Wanasema ikikwama,
Ikikwama haijaiva.
ikianguka.
Hiyo imeiva.
Asi tunageuzanga na mkono.
Ona hiyo pia mtaweka kwa nini kwa wasichana wa kwaya? Hiyo nini?
Na ume
Hii ni fruit
Unajua nime
Hii ni fruit.
ya.
Fruit ni ya?
ya
Rudisha tu hapa.
Fruit ni ya nini?
Rudisha tu hapa.
Si fruit na
Relax. Kwani mkonjaje?
Si ati tuko njaa, lakini sasa fruit. Shiko ya mimi nikiwa hapo nitakusumbua nikule. Bob enda tu kae na yeye. Mimi.
Sasa umesema kinyinyi mtu akitaka kugundua ugali imeiva unafanyaje? Unaishika na mkono alafu
Unageuza.
ugali moto.
Yeah.
You're joking.
Yeah.
So unaenda kutujaribia saa hizi watu waone.
Ndio.
Guys, hope you're ready. Hata mimi nangoja kuona anashikilia ugali moto na mkono.
But ningeomba nitumie ka towel cause hii I don't trust this.
sawa ilikuwa kisha.
Utachoma.
Towel kwa kitchen.
Yeah. Hii kitu.
Mtu wetu wa kudeliver towel hayuko karibu. Lakini mafans wako tayari kuona venye unashika hiyo ugali. Mmoja kuna jamaa anashangaa pale, baby girl, anaona kama wewe ni baby girl bado na amesikia unashika ugali na mkono. Guys, it is about to go down. Unasemanga wasichana hawezi hii kitu. Wacha shike saa hizi.
Ni hata mnaweza fanya mtu achomeke. Hii ndio si trust. Hii chuma ndio si trust.
Director na uchunge immediate hii ugali in case imeanguka tuko nayo.
Siwezi pata kakaratasi basi. Kaunga.
Mpea karatasi kaunga Bob. Bob, mpea karatasi kaunga.
Karatasi kaunga. Sitaki kurisk. Karatasi kaunga.
Hataki kurisk. Haiwezi patikana.
Ya kushika na mkono. Karatasi kaunga hapa. Hiyo. Hiyo haiko sawa. Unataka kushika na mkono. Shika tu na mkono, shika na karatasi. Ulisema inashikwa na mkono.
Sufuria ni moto.
Shika na kamata. Ama nikupe leta nikuwekee kwa mkono.
Kamata ita.
Hata mimi nilikuwa nataka kuona vile unashika. Naweza kubali nikuwekee kwa hiyo mkono yako. To witness. Kitu usikae mbali, mtu anataka kuchomeka hapa. Guys, na hii tumerecord ndio mtu akichomeka waseme oh tulichoma mtu. Umeona mwenyewe amesema ugali moto inashikwa na mkono.
Wewe.
Kai,
Ameshika na mkono. Sasa kwa Kikuyu hii ugali imeiva.
Si tumegeuza ndio hii, niangalie hii side nyingine kaa iko sawa.
hauko sure.
Lazima unageuza na mkono.
Na uangalie kama iko sawa.
Yeah.
So hii my people, I think mnaona ugali imekeuzwa na mkono bwana. So Shiko Nyambura, mimi nataka tukue tunafanya show ya kupika kila siku.
Ndio niwageuzie na mkono.
Ndio kwa tukiuzia hii ugali.
Hata si moto.
Alafu juu tunajua
Si moto.
Na bado inaitwa ugali hiyo. Venye umegeuza hivyo bado inaitwa ugali ama ibadilisha jina.
mimi nashinda. Okay, Shiko Nyambura, naomba nikuulize maswali yenye sijui kwa wakati mwingine hata kama hayakuhusu.
Oh, niuliza hadi yenyewe hainihusu.
Umeifanya kuwa kwa familia yenu, kwa ma relatives, mtu mwenye ameifanya wedding?
Yeah. My sister.
Kuna vitu your sister mgani? Sister mgani?
Alikuwa ni kama family friend but nambebanga ka sister.
Unabeba ka sister.
Yeah, tumegrow pamoja.
So alifanya wedding, alifanya wedding yeye na kabila gani?
Yeah.
Unajua wewe ni Mkikuyu yeye?
Yeye ni Mkikuyu bado.
Bas, ni vizuri sana. Naomba nikuulize maswali kuhusu your wedding.
Aha. So unaongojea nigeuze tena na mkono.
Nyinyi mna najua sasa utakiwa na mkono tena, usha confirm ilipinduka. Sasa swali ni mnakuanga na uji ya 20 liters mtungi.
Yeah. Aha.
Uji husaidia nini?
Uji.
Hii uji moja najua hii.
Uji moja inapikwanga 20 liters.
Si ndio?
Watu wakioana.
Kwa Wakikuyu.
But si lazima. Nowadays kuli change.
But hiyo uji ilikuanga wenye wewe unajua sasa. Unajua lazima bado kuna wenye wanapika.
Inakuanga sana sana kwa sababu sasa mtoto lazima si ni kupeana na peana, ni kama vile si ni wazazi.
Nani wanakunywa uji sasa?
Sasa mnajaza tumbo ya wazazi na uji na chakula iko. Come on.
Unajua kuna kama ni kwa Waluya, ukienda kwa Waluya kitu haiwezi kosa ni njugu kwa sherehe. Achana na vitu kama mazishi, sherehe za maana kuna njugu haziwezi kosa. Lakini Waluya hapa tu, lakini Waluya ni wajanja.
Hapa tu.
Bana ni njugu na busaa
Njugu, kwa sababu hizo njugu wanaamini njugu zikiletwa. Unajua kwa Waluya sherehe zikiwa unaweza kwa sahani hiyo ya mabati ama ya black.
Niweke kwa sahani.
Busaa
Njugu zinaletwanga zikiwa za kwanza. Umejua hivyo? So hizi njugu zinaleta zikiwa za kwanza.
Niweke hata nikaelewa.
Unajua njugu zikiletwa za kwanza watu mtakangania njugu mkule. Wanaletanga chakula pole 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 pole. That is why I love Luyas. Eh? Wakileta njugu watakaa 10 minutes.
Sasa ati nimesema kuhusu Waluya, sasa ushinde ukituambia kuhusu Waluya.
Wewe unapenda Waluya najua. Hiyo naye najua hata maybe.
Oh my God.
Sasa wakileta hizi njugu watakaa 10 minutes walete chai na maandazi. Reason being njugu zinafurisha tu tumbo.
Tu.
Umakula njugu, ukikula njugu zimekaangwa unashibanga haraka.
Very fast.
Very fast.
Umenunua 20 na nikaa umekunywa chai bana na mkate.
So kidogo kidogo tena wanaleta chai na maandazi. Pia inafurisha tu.
Nafurisha tu.
We mjinga unakula kukula. Unajua ikitoletwa mwisho ni ya nini? Kitu ya mwisho yenye italetwa ni ugali na kuku. We ulishiba kitambo. Juu ulikimbilia njugu, ukakimbilia chai. So kuku wanapiga hesabu kuku kama 4. Sitalisha watu 30. Kwa sababu utawekewa kipande kamoja unaona ulishiba, ulishiba. Cause so nyinyi nanyi mnaanza na uji, si ndio?
Yeah.
Waluya wanaanza na njugu, nyinyi mnaanza na uji.
Introducing these beautiful animals to Kito.
Kisumu boys.
Yes. Yes.
Yes, this is omena.
Yes.
animals.
It's omena. Yes, you look beautiful. Watu walikuwa na Shiko Nyambura, unajua watu hawajai kuona ukismile. Nataka watu wakuone ukismile. Watu walikuwa tu ukilia kwa sababu ukilia, ukilia. Na sitaki kukukumbusha kwa sababu
Sasa kulia.
usilie, stop crying mama. Lakini Shiko, mimi nakuhurumia, ulilia sana. Ulilia sana.
Haikuwa rahisi kwangu.
Ulilia sana Shiko Nyambura.
It was not easy for me.
Yeah, but ulilia. Na wacha tuache Mungu aitwe Mungu sababu yeah.
Nililia ikanitoka. Hata saizi nikijaribu kushare, at least na feel nimeheal.
Sasa nikuulize, mbona why do you guys prefer kuosha omena? Na mimi naonanga tu ni kitu hata iko tu sawa. Si hata ukipika germs itakuwa imekufa tu kwa hiyo moto.
Hapana.
Juu omena yenyewe inaishi kwa maji.
Na hata omena yenyewe inaishi kwa maji.
So inafaa ikuwe tu safi juu
Busaa ni safi, ni safi.
Iko tu safi.
inaishi kwa mbali. Kumbuka omena imeshikwashikwa na watu.
Lazima.
Oh, number one.
Na penye na inauziwa kwa barabara, inzi nini,
Na inauziwa kwa barabara.
Hygiene muhimu.
hygiene muhimu. So tunaoshanga sababu
Wadau umesikia?
So naosha na maji moto for your information.
kushikwashikwa kwa barabara hizo, zingine zimekaa maybe zimeanza kuleta hiyo harufu mbaya.
Kito,
Mbona nyumba wenzangu
Yes.
I'm trying to explain something here.
ni
I explain something.
Yes. Unafaa unaosha omena na maji moto.
Hii ni moto ama umechota kwa tap?
Na kuna moto ilikuwa imechemka kwa sufuria.
Sasa hii ni moto.
So na warm.
So lazima ikuwe warm ukiiosha.
Oh. Nimeshangaa kwani tap yetu siku hizi inatoanga maji moto.
Kitu.
So unatoa.
Yeah. So lazima una warm kwa maji warm at least. Kama utaweza kurusha kwa maji moto ni sawa.
Haitoi ladha.
Director wangu anauliza
Niko na swali, haiwezi toa ladha ukiosha na hiyo maji yote mbili?
ati itatoa utamu.
Z.
I.
Z.
Anatoa supu, si ndio?
Si ndio nashangaa supu inatoka.
Unatoa supu bana.
Si supu, itoe supu. You just juu hiyo omena ni ngumu. Lakini si zote zinakuanga hivyo. Yeah, so naosha tu ndio at least nikaa kuzisoak unazisoak.
Unaosha tu ndo isikue. Kama kusoak on a sock. Yes, my G, my people, we love you. And this, I just want you to support this channel manze ifike mwisho. Sababu hii video iko kwa channel ya official, si ndio?
Yes sir.
Ama ni ya main?
Na tuseme tu ni ya main. Yeah.
Sio omena. Na hii ingie kwa channel kubwa.
Ni ya main. Iingie tu kwa channel kubwa. Ndio channel kubwa bado ni channel ndogo.
Sawa my people. So support.
Na sasa chef, in case mtu anakutaka juu niko na mafans hapa, tunakuanga na wale bachelor singles lakini wako na pesa.
Hey.
In case wanakutaka uende wapikie, una charging aje?
Oh, mimi hata wewe ulifikiria venye mimi nafikiria, si ndio?
Ah. Ay, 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 nilikuwa nimefikiria.
Akili yenu najua. Najua akili yenu, lakini sasa una charging aje?
Ah, lazima sasa atani inbox. Yes, Kito anaweza pita sawa.
Mimi sitaki Shiko Nyambura, mimi saa hii sitaki mtu akuinbox mpaka mambo yako yatulie. Wacha kusema atakuinbox.
Nilijua tu, nilikuwa nishakusoma akili.
Si kwa Bob tena unataka tuanze kukimbia huku nje.
By then nilikuwa nishaanza kusoma akili. Nilikuwa tunasema tu ndio nione vile
Sasa aanze kupeana namba tena inbox tena aitwe na wakora.
Sasa hata hujafanya
Ah, si wakora. Ako na customer anaenda kupikia.
Tuseme an example amepata customer sasa.
Yeah.
Haya ongea.
si hata nimemaliza, you're just jumping into conclusion.
Ai wewe unataka
I was saying unaweza ni inbox through Kito. Yes.
So I'm the owner here.
Not owner. Azina naweza pitia kwako kunipata.
Oh, means of reaching you.
Yes.
Oh, you cannot go to my father except
Yes.
So unaona yani I have authority hapa kiasi.
through me.
Ya inasemekana ukitaka akupikie first you look for me. Yes, ni ukweli. Yes, first you look for me. My number is on the screen. Ukitaka akuja apike, you look for me first. Na unajua mimi nakufanyia kitu inaitwanga thorough inspection. Nijue ni ukweli anakuja kupika ama anakuja kufanya nini. Lakini wewe si mpishi, si ndio?
Mimi ni mpishi.
Wewe ni chef.
Yes.
Ukweli?
Yes.
Ah, wacha kudanganya Shiko Nyambura.
So you don't know the other part of me.
Mimi sijai kuuliza kenye wewe ulikuwa unajua kufanya. Sasa hiyo wakati ningepata aje time ya kukuuliza? The time you was in
Ladies and gentlemen, I know most of you wanashangaa what is going on. Tuko na mgeni hapa. Saizi anaandaa omena. Yes, tulishapika ugali.
Kuna mafuta ingine?
Right now anataka kuandaa omena. Ama inaitwa Kisumu Boys ama Marcus alikuwa anaitwa wasichana wa kwaya.
pika na yote tu. Iko sawa?
Yeah.
Yeah, Marcus anawaita wasichana wa kwaya. Kitu nasikia anawaita Kisumu Boys. Chef mwenyewe anaziita omena. Ndio tunatayarisha.
Na wewe unaita aje?
Mimi naziita chakula. Zikiwa tayari lazima tukule, si ndio? Hope you guys mko sawa, na in case uko na swali yoyote, platform iko open. Bado tunapika tu hapa.
So nataka nizifry kwanza. Deep fry, then kisha deep fry, then process iende kaimesonga.
Kaende kaende.
Kasonge kasonge.
Yes, eh?
Yeah. Getting it?
That is kwa kizungu inaitwa aje? Fuel.
Fuel tena.
Petrol.
That's what. Hapana, this is oil.
Cooking oil.
Inaitwa filling station.
What? Sawa.
Because I'm sorry. This is not fuel, my people. It's oil.
It's not oil, it's cooking oil.
It is not oil, it is cooking oil.
Oil.
Cooking oil, as long as iko na oil pale.
Because you also have olive oil.
Yes, as long as it has an oil there. That is oil is
Let us see what.
Shiko, I just want to make you happy. Nataka tu usikie tu uko na raha ndani ya roho.
So,
So how long should it take ndio ujue ndio uweke omena? Hiyo mafuta how long should it take hapo kwa jiko?
Hiyo tu time yenye umeona hapa. Oh, ndio ujue imeiva ama ndio ujue mafuta kama iko ready kuwekwa.
Eh. Ndio hiyo ndio uweke omena kwa hiyo mafuta, how long should it take? Juu kuna ule mtu ataweka mafuta na chukua omena aweke ndani.
Kwanza mimi ningeanza saa hii nyanya na kitunguu.
So you have to unaweka omena chumvi kiasi. Ndio the moment una nini
Inachukua sasa masaa, inachukua 2 minutes kwa hapo ama few seconds tu, alafu weka omena.
few seconds tu.
So Shiko Nyambura. So bado hii mambo yakiwa poa, unaona kama utarudi kwa wazazi ukae nyumbani ama after uamuzi sasa?
Wazazi wa gani?
Imamu wako yani.
Mama ko sawa. Mi niko hapa nitafute penye nitapea mtoto niende naenda kila weekend kuona mtoi.
Oh, wewe hutaki kukaa home. Sasa ilibidi umlazimisha aache kunyonya ama baada
Sasa nikikaa home. Ah, sha.
ameacha na hiyo age ndogo hiyo.
Miezi 6.
Miezi 6 ni kidogo kwa mtoto kuacha kunyonya bwana.
Sasa unajua kulingana na circumstances na situation ilibidi.
Ilibidi. Sasa yeye amezoea kukaa bila kunyonya. Akatoto kaliacha kunyonya mapema aje.
Yeah.
Alafu ningependa kuuliza, you know most of viewers wetu wanajuanga watu. Wewe ushasema wewe ni Mkikuyu eh? Na kuna wale wanasema pale saizi na wajua wanasema pale Wakikuyu hawajuangi kupika omena. Mtu wako maybe alikuwa Mjaluo ama Mluya. Yule alikufundisha kupika omena.
Alikuwa Mluya.
Alikuwa Mluya.
Na alikuwa Mluya.
Alianza kusema pale alikuwa jamaa Mluya.
Ah, si kusema nilisema my friend.
Kuna rafiki yangu Mluya.
Dem.
Lakini tukaongezea ukasema brother yake.
Dem.
Sasa hapo kwa bro. Hapo kwa bro ndo mimi najiuliza. So we are about, okay, this one is part of an interview ya kujua Shiko Nyambura anaendelea aje. I think anaendelea vizuri na nyinyi wenyewe mmemuona. So nitakuwa naleta mtu tunajua anaendelea aje, kama alikuwa mzuri. Siwezi leta mtu alikuwa mbaya. So si hata bwanako sasa mimi nikimpata, hata si bwanako, that was used to.
Na ulete Wambete. Na ulete Wambete apike omena.
Wambete hata sitaki, hata sitamani yani.
Na before uite Wambete, kuna jamaa ningependa apike, director Marcus. Yeye lazima atapika tu.
Makazi atapika kwanza.
Mimi nitapika.
Yeye lazima apike tu.
Atuelezee Wambete anafanana aje.
Nikipika. Nataka kalamu nitoe.
Lakini mimi siku ndawapikia tu strong tea hapa. Hiyo ndio mimi naweza kupika.
Mtu wa black tea.
Black tea. Shiko Nyambura, pesa umenona.
Wapi?
Sasa yuko karembo bwana. Mkitaka ashasema mwenye anamtaka anipigie simu.
Kwa kupika kikazi. Just to be specific.
Hiyo omena kuna venye lazima itageuza sura ndio mtu ajue imeiva, ama how do you know ishashika mafuta? Sasa inafaa uweke kitunguu ndio uweke nyanya.
Inageuza sura.
Inageuza sura.
Yo.
Inaanza kuingiza sura gani? Juu for me inaona inaanza ni kama imeanza kuwa golden brown.
Yeah. That is what I need.
Bas. Alafu imeanza kutoa kizungu inasema imeanza kutoa aroma. Karufu fulani kameanza kutokelezea. Venye mnaona hivyo imeanza kutoa harufu fulani mzuri eh? Imeanza kunukia. Yes. As you can see imeanza kuwa golden brown. Anasema inaanza kuwa golden brown hivyo ndo unajua inaanza kuwa sawa. Kisha unaweka hiyo kitu next ataweka. Acha tuone. Lakini mambo ni full eh? Mambo ni full eh? Ama kitu unaweza sema aje?
Mambo ni vulai.
Mambo iko. Mambo iko.
Eh? Venye mnaona Marcus ana zoom hivyo. Hapo iko full sasa. Bas. Mpaka i turn golden brown. Alafu sasa tunaweka hizo spices zingine.
Tangaza, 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 tangaza.
Ladies and gentlemen, hapa tuna prepare ugali and omena for today. Guest wetu wa leo anatayarisha ugali na omena. Na tutakuwa tunafanya hivi venye Kito amewaambia each and every time. Yeah, so we ukue tu hapo usikose kuwatch video zetu. Na kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kwa show, najua unashangaa, welcome to Kito Family. Hivi ndio sisi huifanya vula vula hivi live live eh? Yes. So make sure umesubscribe, umefinya notification bell, alafu usimiss video yetu yeyote.
From both our channels. Yeah, so if you are our new fan, make sure ume subscribe to our YouTube channel, alafu make sure umefinya hiyo notification bell and usikose video yoyote tutakuwa tumepost on both our YouTube channels. Yes, venye mnaona niliwaambia lazima ikuwe golden brown. Venye mnaona, as you can see, lazima ikuwe golden brown.
Ah, Bob acha Bob kwanza unajifanya unajua kupika sasa.
Ah, mi naongea. I'm speaking from what I'm seeing.
So hii sana sana kwa supermarket kishapikwa tu hivi. So unapata inapakiwa na mnauziwa.
Ikiwa hivyo.
Ikiwa tu hivi.
How much?
Ah, ina depend. Ina depend.
Sema wewe ukipeleka supermarket unaweza uza pesa ngapi?
But hii ni kitu yenye unaweza tengeneza
Huyu Kito akikuja kununua unamuuzia pesa ngapi?
kama 500.
Hiyo 500.
Yes.
Haina nyanya na kitunguu ndani.
Juu ni wewe.
Na mwingine Bob sasa.
Ah, sema ni mimi.
Haya, wewe nitakuja tu 300 peke yake. Juu nishakupikia, nimetumia mafuta yangu.
Haya, Marcus, utamuuzia ngapi?
Marcus.
Yeah.
Marcus is my brother. So
Hata utanipatia free, si ndio?
nitakupatia free.
Supermarket free.
Mi mwenyewe kani mimi na prepare ama ni mimi nauza.
Lakini umeinsist Kito, yeye lazima atoe tu 500.
Ai, Tony big boy.
Huyu msee ako na wewe na grudge ingine.
Ndo umeona nimenyamaza, sitaki kuongea. Shiko Nyambura, mimi hata una hapo kunipea for free.
I was just kidding. Mimi hata siwezi kuuzia.
Yeah.
Hizo za green si pilipili, ni kitunguu. Wadau.
Sasa imewekwa mahanja. Karibu niseme mahanjam. Imewekwa
Ma? Mahanjam ni manini?
Unajua mahanjam ni nini? My people, hii video ni siku nita upload nitakwambia upitie comment. Kama unajua mahanjam ni nini, comment hapa. Shiko Nyambura ajue what is mahanjam. Mahanjam ni mahanjam tu.
Ma?
Hanjam.
Mahanjam. Mahanjam ndio ni manini?
You don't know what is mahanjam?
Ah.
Mahanjam, this is whereby
Usianze this is whereby alafu upoteze nini?
mahanjam ni hiyo nitakuombea off the cameras. Kumbe nimekumbuka ni kitu mbaya, si kitu mzuri.
Ama mtakula hivyo. Already inakaa delicious.
Siwe kwa chache kidogo. Because niko pale. Nikiendelea tu kurecord.
Usi shut down.
So my people, my true fan, tunaendelea kurekodi video.
Ni mzima huko, nikumbuke hivyo.